Wadau wa usafiri wa anga na majini wametakiwa kuandaa na mapendekezo ya mpango utakaobainisha mamlaka itakayohusika na kusimamia utafutaji na uokoaji anga katika sekta ya ajali hiyo ili kuongeza ufanisi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wakati akifungua mkutano wa kuelimisha wadau wa sekta ya uchukuzi kuhusu mpango wa taifa wa utafutaji na uokoaji inapotokea ajali za anga na njia za majini. Amesema kutokuwepo kwa chombo mahususi kinachosimamia uokoaji wakati wa ajali za aina hiyo kunachanganya watendaji na kushindwa kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Utafutaji, ajali imetokea wapi, imehusisha mali kiasi gani, imehusisha abiria wangapi, na nani anayekwenda kuokoa, nani anatoa maagizo na maelekezo. Sasa hili limekuwa ni tatizo, unakuta kila mmoja anaagiza, matokeo yake tunawachanganya wanaohusika na sekta hii.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewataka wataalamu wanaohusika kuhakikisha kila chombo kinachofanya safari hususan majini kimefanyiwa ukaguzi wa kutosha ili kuepusha ajali za mara kwa mara.
SUMATRA kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ZMA kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wana wajibu wa kuhakikisha kila chombo kinachotakiwa kuondoka wanajiridhisha kama kinakizi viwango vya kuingia na kufanya safari na kwenda kule ambako kinatakiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafirishaji Zanzibar Abdalla Hussein Kombo amesema serikali imeweka mkakati wa kusimamia bandari bubu ili kupunguza uwezekano wa kutumika kwa vyombo visivyokuwa na usajili.
Kwanza, search and rescue nataka muelewe. Search and rescue zinafanywa na taasisi karibu zote za majini. Ni sisi kuweka mkakati inapotokea emergency awe coordinated nani ili chombo chake kifike katika anga. Civil aviation wanahusika, KMKM wanahusika.
Na mazingira, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Stella Katondo amesema lengo la mkutano huo ni kupata maoni ya wadau ili kutengeneza sheria itakayowezesha kushirikiana katika ufuatiliaji na uokoaji kwa njia za anga na majini.
Mpango huu ulishatayarishwa, ni rasimu, lakini sasa ni wakati kwamba wananchi wote, wadau wa shughuli za kiuchukuzi wapate elimu hii, lakini pia tunakusanya maoni yao.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.